Mapema uniamsha.
Babe, hivi unajua una nyumba nzuri sana.
Ah, mbona kawaida tu.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Mpaka natamani ningekuwa mke wako.
Haujachelewa bado. Bado una nafasi ya kuwa mke.
Natamani ningekuwa hivyo, lakini mwenyewe unaelewa hali halisi. Mimi ni mke wa mtu, na haya yote nayafanya kwa sababu mume wangu anaumwa. Na hizi pesa anazopata ni kwa ajili ya matibabu yake. Na ndio maana natamani iwe siri yetu. Kwa sababu siku mume wangu akijua kwamba namsaliti, atanifanyia kitu kibaya sana.
Usijali kuhusu hilo. Sawa. Hili jambo hatajua mtu yoyote. Ondoa shaka. Sawa.
But babe, nasikia una wanawake wengi sana. Kwa nini?
Umesikia wala hujaona. Nayo ni maneno ya watu tu. Sawa? Usipende kuyaamini.
Kweli babe.
Yeah.
Asante babe, nimefurahi kusikia hivyo.
Usijali.
But natamani wewe mwanamume wangu peke yangu kwa sababu nakupenda sana, Francis.
Usijali, nami nakupenda pia. Wewe ni wangu.
Asante babe.
Unajua mke wangu wewe ni mzuri sana. Kwa hakika sikufanya makosa kuwa na wewe.
Asante. Mimi pia najivunia wewe mume wangu.
Nashukuru. Halafu mke wangu, ni muda mrefu sana sijamuona Lina kuja hapa nyumbani. Kwani mmekosana?
Hatujakosana na hakuna shida yoyote. Kwani kuna tatizo?
Hapana, ila nimezoea kila siku nikitoka kazini huwa nakuta mpo pamoja. Lakini kwa sasa hivi naona iko tofauti, na ndio maana nikaamua nikuulize.
Kwani unamtaka au unaona toka naye? Kwa maana siku hizi amekuwa kama dampo, kila aina ya uchafu unaingia mle.
Naanzaje kwa mfano kutoka na mtu kama yule? Ni kipi hicho ambacho nakikosa kwako nikakipate kwake? Halafu nimesikia anamsaliti mume wake anatoka na France. Hivi hizi taarifa ni za kweli?
Yule kijana anatumia vibaya sana pesa zake. Wanawake wengi anawatumia kisha anawaacha, hata wake za watu pia. Alafu nashangaa kwa nini una urafiki naye.
Urafiki wetu ni kwa sababu ya mambo ya kibiashara na wala sio mambo mengine. Halafu nawaza siku moja nawe mke wangu kaja kunisaliti kwa sababu ya pesa.
Na maana uniamini mimi mkeo? Siwezi kukusaliti kwa sababu ya pesa wala kwa kitu chochote kile.
Lakini hata wao hawapendi kufanya usaliti. Wanashawishika kutokana na pesa na ugumu wa maisha.
Hata kama mimi siwezi kufanya hivyo.
Kweli baby?
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Halafu amka ukapike chai, maana njaa inaniuma.
Okay.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Ah, bosi.
Ah. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ah, nashukuru bwana.
Karibu kae.
Asante sana.
Na kazi kidogo hapa ambayo nafanya.
Ah, pole.
Asante.
Habari ya majukumu bwana?
Ah, safi.
Pole sana.
Ah, asante sana.
Ndio.
Ya.
Samahani kidogo. Nilikuwa nimekuja hapa nina shida. Nilikuwa nahitaji uniazime kiasi fulani cha fedha.
Kiasi.
Kuna mambo ambayo nilikuwa nataka nikayafanya. Sasa nikaona sio vyema nije kwako, maana wewe ndo ndugu yangu ambaye unaweza ukanisaidia.
Kama shilingi ngapi?
Kiukweli nilikuwa nahitaji kama 200,000.
Oh. 200,000.
Yaani 200,000 inaweza kanifaa. Japo mimi nilikuwa na mahitaji zaidi ya hapo. Nilikuwa nahitaji kama 700,000. Ila ukinisaidia 200,000 itanifaa zaidi.
Unajua nini? Unatakiwa unapoenda na sehemu kuomba hela, hasa kwangu, taja kiasi ambacho kinakufaa. Lakini sio kwamba 200,000 afu kama 500,000. Unaona kama haileti maana. Sawa. Nitakusaidia 700,000.
Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru. Nashukuru sana bosi.
Amna, usijali.
Nashukuru sana.
Usijali.
Nashukuru sana bosi.
Tunasaidiana.
Ni kweli.
Sawa.
Hapo utakuwa umenisaidia mno.
Au sio?
Nashukuru sana.
Haina shida.
Ndio.
Maisha ni kusaidiana. Tunajua leo kwangu, kesho kwako, leo kwako, kesho kwangu. Kwa lazima tusaidiane, sawa?
Sawa.
Sasa sina hapa nani ya cheki ya kukupa, ila nenda pale ofisini kwa sekretari wangu, mimi nitampigia simu, atakuandikia cash ya 700,000 ya pale ofisini, alafu utaenda kutoa.
Ndio. Ndio. Ofisini pale juu. Sawa sawa. Nashukuru.
Haina shida.
Basi sawa bosi, mimi naona niondoke maana nilikuwa nimefuata hilo.
Haina shida. Wewe hata ukiwa na shida nyingine yote unaweza ukafika. Hapa ni kwako, sawa?
Nashukuru. Sawa bosi.
Haina shida.
Basi sawa, kazi njema.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Kari shida.
Sawa sawa. Basi kazi njema.
Sawa sawa. Asante.
Mungu akubariki bwana.
Haina shida.
Sawa.
Poa poa. Da.
Shoga yangu una balaa. Hata kama ni umalaya umezidi. Yaani mmeo anaumwa bado ukae umfariji ndo kwanza unamsaliti.
Acha tu shoga yangu. Yule kaka ana mbingu yake. Yaani huwezi kuamini. Nilikuwa sina hela ya matibabu ya mume wangu. Nikaenda kwake kwa zima hela. Akaniambia hivi, endapo tu nitalala naye, atanipa kiasi chochote ninachotaka. Na mimi nilikuwa na shida na 200,000. Akasema atanipa 500,000. Hata ungekuwa wewe shoga yangu ungechomoka kweli.
500,000? Yaani usiku mmoja tu mpa 500,000?
Acha tu shoga yangu. Alafu yule kaka ni ana hela na maisha yenyewe haya yalivyo.
Lakini umekosea kumsaliti mmeo. Kwani ulianzaje kwenda kwake?
Wewe naye, mbona unauliza sana au nao unataka?
Hamna, mimi sinauliza tu, siwezi kumsaliti mume wangu.
Haya sawa bestie, sasa hapa ngoja mimi niende. Ila hapa ninavyoenda huko kwa mgonjwa wangu nitaenda kumwambia kuna kazi nilifanya nikachelewa kurudi, kwa hiyo nikalala kwako. Sawa mama?
Ah, poa.
Haya bye mwaya, acha mimi niende, tutawasiliana.
Hodi.
Karibu. Ah, Shemu, karibu.
Eh. Asante. Nashukuru. Samahani.
Bila samani.
Jamani, nimekuta.
Alitoka toka asubuhi, alienda kazini.
Oh.
Sawa. Wewe ni mke wake?
Ndio.
Okay. Basi akija utamwambia kwamba nimekuja.
Karibu.
Sawa sawa.
Simu yangu.
Ila samani.
Bila samani.
Tunaweza tukaongea mara moja?
Na mimi?
Ndio na wewe.
Nakusikiliza. Lakini mimi mume wangu.
Najua.